Kwa jina naitwa Isaya Saidi Kitambazi. Juzi napita hapo nakuta lile nani lile excavator linapita kwa. Kumbe watu wanani pipeline wana kazi yao, bomba yao ya mafuta. Kiongozi mmoja akasema, ndio kazi imeanza, maji yanarudi sasa. Nikasema mimi nikasema asante Mungu. Mungu katusikia bwana. Kumbe likijiko iseli linafanya surprise yao huko ya mafuta. Mimi nikajua kwamba tayari wakandarasi wameshaingia hapa na vifaa vyao ili maji yaweze kurudi. Mimi nilinufaika sana, nilifurahi sana, nikasema kama ndai ameshaanza kuingia hakuna shida. Namuuliza mwenzangu bwana, vijiko vimeanza kuingia. Kasema hamna, yale ya pipeline huko bomba zao zina mama yangu. Sasa mheshimiwa, tumebakia na msizi mmoja tu hapa tuliponi. Kama kwa mfano kama ile michango ingekuwa inaendelea, mimi ningetelekeza watoto wangu, mimi ningekuwa first one namba 1. Maji yamehama, mashamba vumbi, hakuna cha ndizi wala mua. Ndakimbilia wapi? Baba, kwa ujio wako nakuomba kwa heshima na taazima, tusaidie maji yarudi na kule umeme uingie, maji kule yafike.
Tatizo hili mimi katika mikutano mingi ya mkoa wa wilaya nimewahi kuongea kwamba kule karibu na daraja kule kuna watu wanalima kwenye kingo mpaka hatua moja kutoka kwenye maji. Nilieleza sana tena kwa masikitiko makubwa kwamba sasa kinachofuata hapo baadaye serikali itajikuta inaingia hasara ya kwanza kurudisha yale maji. Nimesema kwenye ofisi ya kijiji hakuna utekelezwaji. Nimesema wilayani wakaagiza ya kwamba hao watu wanaofanya uharibifu wa kulima kwenye haya mazingira washughulikiwe. Lakini cha kusikitisha, mkuu wa mkoa mpaka hivi ninavyoongea hapo mahali wamelima ndizi na viazi na miwa. Yaani sasa hata hatua moja sio hatua moja, ni nusu hatua mto. Na hivi ninavyoongea sasa hivi, kwa masikitiko makubwa ni kwamba sasa hivi ukiwa pale kwa checkpoint pale kwa wale maskari ni hatua 20 tu zimebaki mto kufikia barabara. Maana yake ni kwamba muda sio mrefu tayari serikali kuu itaanza kuwajibika kurudisha maji yarudi kwenye mkondo wake. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu ambao walitakiwa wawajibike kwenye hili, wasiipeleke nchi kwenye matatizo, kwenye matumizi yasiyo ya lazima, wamenyamaza. Sasa huoni kuna karipio la aina yeyote, lakini uharibifu ule sio wa mtu binafsi, yani ni nchi ipata gharimu nchi. Pale maji yale yameelekezwa darajani, mkuu wa mkoa, yameelekezwa darajani. Na kinachozuia sasa hivi kwamba angalau yasiendelee, kwa sababu kuna mawe ambayo serikali kwa miaka iliyopita walikuja wakatupia mawe pale. Sasa tayari yale mawe yameshatumbukia kwenye maji. Ina maana mvua zitakapoanza, maana yake maji kule kulikobaki sasa ni udongo ambao ni tifutifu, hayatakawia kufika darajani. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba mkuu wa mkoa uliangalia jambo hili, tunaenda kwenye hali ambayo sio nzuri.
Ukarabati kwenye chanzo ambacho tunacho ambacho kinatoa maji machafu kwa sasa, na maji hayo yanakuwa machafu kutokana na kwamba maji yale yanatoka kwenye hifadhi na hifadhi ile ina wanyama. Kwa hiyo kuna kipindi
Swali langu, wakati mmetengeneza mliweka kichujio?
wakati tunatengeneza, mheshimiwa, kutokana na fedha tuliyokuwa nayo hatukuweza kuweka kichujio, lakini tumeweza kuweka kwenye mpango. Tunatarajia mwaka ujao tutaweza kutengeneza chujio ili kusafisha yale maji yawe masafi. Lakini sambamba na hilo, mheshimiwa, tunaamini ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ambako maji hayajafika mpaka sasa.
Mkurugenzi yuko wapi? Naona wewe unanipiga story tu. Mkurugenzi yuko wapi? Naomba nitoe ahadi hapa. Kaimu mkurugenzi yuko wapi? Watu wa halmashauri hamko hapa? Sikuja na watu wa halmashauri. Wafanyakazi wa halmashauri simameni. Kwa nini hamtaki kusikiliza ninachosema? Naomba mumpelekee ujumbe mkurugenzi kwenye hela za ndani. Sawa? On source atenge fedha za kuja kuweka chujio kwenye maji haya, kwa sababu maji haya wanakunywa binadamu. Tumeelewana? Mkitoka hapa kamwambie nawe mtu wa RUWASA, nendeni kwa mkurugenzi atenge fedha za ndani aje kwenye hilo eneo aweke chujio. Tumeelewana jamani? Na hili ni jambo la haraka. Nadhani DC naomba ile ulisimamie na diwani. Na we diwani unajua. Nendeni, nimetoa oda, najua hilo chujio haliwezi kuwa pesa nyingi sana. Sawa eh? DC naomba ukasimamie, atafute mtu akuja kuweka chujio kwenye eneo hilo ili watu hawa wanywe maji safi na salama. Tumeelewana?
La pili ni hiyo kufikisha maji maeneo ambayo hayajaenda. Sasa ndio hiyo kazi yako sasa. Mwambie meneja wako wa RUWASA tunataka maji yafike kwenye vitongoji vyote. Survey mmefanya, sasa tu watu wanataka kuona mambo yanafanyaje, yanafanyika. Wamesubiri vya kutosha. Ni kweli mmesubiri muda wa kutosha. Sasa fedha zikija, hatuanzi kazi kesho yake. Wametangaza tayari, watatuma umwagiliaji, wanamaliza kutafuta nani anafaa, watapata mkandarasi, niwahakikishieni atakuja kurudisha mto kule ulikokuwa upo. Lakini sio hilo tu, kwa hapa kwenu kuna mradi mwingine wa umwagiliaji mkubwa, nao amepatikana mkandarasi zaidi ya bilioni 23, na mradi huo utatekelezwa ili najua watu hapa ni wakulima, watu waweze kufanya kazi zao za kilimo cha umwagiliaji.